Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Tuko wilaya ya Kibiti hapa kijiji cha Roja ambako tumekuja kuzungumza na ndugu yetu Muislamu mwenzetu hasa kuhusiana na masuala mazima ya dini. Kumbuke kwamba sisi kama Swiratwa Online TV nidhamu yetu ni kwamba kuzungumza na Waislamu, kujua changamoto zao, lakini pia kujua baadhi ya dini, maswali ya dini. Lakini leo tutaangalia angazo kubwa sana katika swala zima la elimu ya dini pale Madrasati Nurul Huda. Nurul Huda ni hii madrasa ambako nyuma yangu kama unavyoitazama, na nipo na mudiru ama niseme ndio shekhe wa Nurul Huda Islamia. Tunazungumza naye kujua pia changamoto ya watoto, nini ambacho tunatakiwa kuwa nacho hasa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu ambao unakaribia kwa sasa. Nini wanafunzi wanatakiwa kuwa nacho, maandalizi yepi? Lakini mimi na wewe tuna nafasi kubwa, nikwambie kwamba leo tuna nafasi ya kuwa mimi na wewe kuwa bora zaidi katika kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya. Kitu gani? Basi nitakwambia baada tu ya kusikiliza kile ambacho shekhe atazungumza. Atajitambulisha, baada ya hapo tutazungumza naye. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi. Naitwa Talibu Ibn Abdullah Sobo. Kutoka hapa wilaya hii ya Kibiti kijijini Roja.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, madrasa Nurul Huda ambayo iko hapa, na ikiwa wewe ndio msimamizi ama niseme ndio shekhe wa madrasa hii. Hebu tuambie Nurul Huda ilizaliwa katika fumra gani ama tuseme mwaka gani, na mpaka sasa hivi idadi ya wanafunzi wako ngapi na changamoto gani ambazo nyinyi mnapitia hapa?
Hii Nurul Huda Islamia imetoka mwaka 2001, ipo hapa mpaka hivi. Nilikuwa nianza na wanafunzi 200 na mpaka sasa na wanafunzi kama 30. Kutokana na changamoto ya kijiji chenyewe na madrasa zilizokuwepo ni nyingi.
Kuanzia 200 mpaka 30. Changamoto kubwa ni nini? Labda masomo au mbali au kuna kitu kingine ambacho kinasababisha watu wawe mbali hasa wanafunzi?
Hapana, watoto hapo walivyo, wanapofunguliwa madrasa mpya, ile madrasa huko pale kwanza waliokuwepo wanatoka na wanafuata madrasa ambayo funguliwa tena. Ndio hivyo, maana kuna wanafunzi wa kutembea tembea hivi.
Sawa, tumeona mazingira ya ndani pia ambayo moja kwa moja wanafunzi pia wakiwa chini nje ya mkeka. Ili pia mwalimu unalizungumziaje kwa nafasi yako ikiwa bado tunahitaji elimu hii ya dini watoto wapate hasa kuhusiana na kijiji chetu? Nini ambacho unaweza kutuambia?
Hapa changamoto zilizokuwepo kuhusu darasa ni nyingi, kama mnavyoona mazingira darasa lenyewe bado halijaisha. Bahati pia nayo inatakiwa bahati juu ya kufunika, maana yake inakuwa ni vigumu michango midogo darasani, pia na mikeka hata vitabu pia ni changamoto.
Labda ukijaribu kuwasiliana na wazazi hao, tunasema kila sehemu kunakuwa na chombo kile ambacho tunaita BAKWATA, viongozi hawa ambao wanashirikiana na sisi katika masuala zima ya dini, vipi ambacho wanakuambia kuhusiana na kama hili hadhi hii ambayo jengo kama tunavyoliona?
Wao wenyewe wanasema kwanza uanze kujiinua wewe kama wewe, alafu baadaye wao ndio watoe michango yao.
Sawa sawa. Changamoto kubwa ni nini zaidi baada ya kuwa wanafunzi wanakaa chini? Nini kingine ambacho unasema kwamba changamoto hii inakuwa ni kikwazo hasa kwa wanafunzi?
Kikubwa baada ya kukaa chini ni vitabu pia, napo nakopo hakuna darasani. Ni vichache.
Sawa sawa. Sawa, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nikwambie tu kwamba nafasi kubwa ya kujiinua ama kumuinua ndugu yetu, basi tuna nafasi kubwa sana mimi na wewe kuweza kuchangia ama kukiinua madrasa hii, kuinua madrasa hii. Kwa sababu gani? Tunasema kwamba elimu ya dini basi inasambazwa kuanzia mimi na wewe. Tuna nafasi hiyo. Sasa cha kufanya ni kuweza kuwasiliana na Sheikh Sobo hapa. Namba hizo ambazo unaziona ni namba zake moja kwa moja, tunakuwekea ili uweze kumpigia moja kwa moja kile ambacho ulichojaliwa uweze kusaidia madrasa hii. Mimi nimefika, nimeiona madrasa, ndio maana nikasema lazima tuzungumze. Madrasa kama unavyoiona bado inahitaji ukarabati.
Wa aina yake, lakini pia vikalio ama tunasema mikeka kwa ajili ya wanafunzi kukaa chini ili kuweza kuipata elimu hii ya dini. Nafasi kubwa mimi na wewe tuna nafasi hiyo ya kuweza kuchangia ama kutoa sadaka, hasa ukizingatia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tunaukaribia, basi ndiyo sehemu sahihi ya kuweza kutoa sadaka ama sehemu ya kuweka amali yako njema. Mwalimu, labda tuzungumzie hapa, nimeziona pia dufu, tuna katika taratibu wa dufu.
Pia dufu napiga darasani, taratibu hizo zipo.
Tunamswalia sana Mtume
kabisa.
Labda kwa nafasi nyingine tunakuwa na mwezi wangapi hapa tunafanya shughuli za maulidi?
Shughuli ya maulidi bado sijazianzisha kutokana na hali ya uchumi bado hujakaa sawa.
Lakini hii inakuwa ni kwa ajili ya kualikwa sehemu tu, sio?
Tunapoenda kwenye madrasa za wenzetu tunaoalika tunakuwa tunaenda.
Ila nyinyi wenyewe bado.
Sisi hapa bado.
Sawa sawa. Una nini cha kumwambia Alhabibi Mufti Abubakar Zuberi ikiwa ndo mufti wa Tanzania?
Mchango wake tu shekhe, kama Allah atamjalia kutufanyia mchango huo basi itakuwa ni vizuri zaidi, ili kupata kuinua na sisi madrasa hii ipate kwenda juu.
Hivyo ndivyo ambavyo tunamalizia Abubakar Zuberi, mheshimiwa niseme mufti huyu shekhe wetu wa Tanzania. Nafasi kubwa ndugu yetu hapa pia ameomba kama kwa yoyote, ila mimi nasema kwa yoyote mwenye uwezo, haijalishi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, basi nafasi kubwa ya kuweza kuchangia darasa hili. Na baada ya kusikia kile ambacho kimezungumzwa na Sheikh Sobo kuhusiana na swala zima la changamoto ya madrasa yake, sasa tupo na mmoja wa wazazi ambao wanafunzi wako pale Madrasa Nurul Huda. Tukumbuke hapa ni wilaya ya Kibiti, kijiji cha Roja, lakini pia mkoa wa Pwani. Bila kusahau nikwambie tu, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tunazungumza na mmoja wa wazazi hapa, tuambie changamoto ambazo wao pia wanazipata kutokana na watoto hawa ambao waliokuwepo katika kijiji hiki, lakini pia tumesikiliza changamoto za shekhe kwamba watoto wanatoka katika madrasa baada tu ya kuwa wanapata madrasa nyingine hasa mpya. Je, wazazi hili wao ndo wanaochangia au wanafunzi wenyewe? Tuko na mmoja ya wazazi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Sabrina ni mmoja wa wazazi ambao wako hapa wanafunzi ama niseme mtoto wako katika Madrasa Nurul Huda. Changamoto ambayo Sheikh Sobo anazungumza kwamba wanafunzi kukimbia ama kuhama chuo baada tu ya kupata madrasa mpya. Je, hili linasababishwa na wazazi nyinyi au wanafunzi wenyewe shinikizo kwa sababu watoto wapo himaya ya wazazi?
Ni kweli hajaongopa kiukweli, Ustadhi Sobo hajaongopa, na hiyo changamoto huwa inamsumbua sana kutokana sisi wenyewe wazazi kwamba tukishaona madrasa mpya imefunguliwa basi tunakuwa tuna kiherehere cha kujua yule ustazi ule kule anafundisha nini, tunasahau huku alipotoka mtoto. Ehe. Kwa hiyo ni sahihi kabisa.
Sasa nini kifanyike kuhusiana na swala hili? Kwa sababu ni watoto ama niseme wazazi wenyewe baada ya kuona kwamba kuitafuta elimu kwa kupitia shehe mwingine anapokuja, ikiwa ni elimu ni ile ile, labda mnadhani au wewe kwa tafsiri yako unadhani nini ambacho kinafuatwa kule ukiachana na elimu, au nini kinachofuatwa zaidi?
Kiukweli mimi kama mimi huwaga hata wazazi wenzangu na huwa nawashauri kwamba tusiwe tunapapara, kwa sababu mtoto leo hii Sheikh Sobo kamchukua mtoto ikiwa mdogo, kamwanzia halifu mpaka leo yupo kwenye msaafu, alafu amekuja tu ustadhi mwingine, tunamtoa mtoto pale tunampeleka sehemu nyingine. Kiukweli si sahihi. Sema kwa sababu unakopo kwamba wewe uko peke yako au labda mnakuwa wazazi wawili, kwa hiyo kila mtu anakupo na akili zake jinsi anavyofikiria. Unajua tena sisi wazazi mara mwingine yani hapo atatoa tu sababu nyingine zisizokuwa na msingi, kwa hiyo nakuta mtu anatoa mtoto wake anampeleka ile madrasa ambayo imefunguliwa nyingine. Tamaki akishaenda huko akipata changamoto tena nyingine anamrudisha tena hapa hapa.
Changamoto kubwa kwa Madrasa Nurul Huda tumeambiwa kwamba vikario ama niseme mikeka ile ambayo wanafunzi wanakaa na kusoma, lakini pia tumeona majuzuu ama niseme misahafu kutokupatikana. Nyinyi kama wazazi mnafanya jitihada gani za kuungana na pamoja na shekhe ili vipatikane hivi?
Kiukweli hapo yani ni changamoto kweli, kwa sababu kama unavyoona kijiji chetu hiki hali yetu ya kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo inakuwa yani sijui hata nikwambie nini. Kiukweli inakuwa mtihani sana kuwapatia watoto hizo juzuu. Na ndio maana hata hivi ulivyokuja wewe mwandishi wa habari, na maana tunafurahia uwepo wako, tuna imani Ostadhi anaweza akapata msaada ili na sisi wazazi tupate msaada kwa hao maostadhi wakubwa ili watusaidie watoto wetu waweze kusoma na yani kuwe na majuzuu na misaafu na vitu vingine.
Elimu ya dini wilaya hii ya Kibiti hasa katika kijiji hichi cha Roja ikoje kwenu?
Kiukweli alhamdulillah tunamshukuru Mungu, kijiji chetu cha Roja hiki kipo, yani kipo kidini zaidi. Kama wewe mwenyewe ulivyoona tangia umekuja, haujakuta baa hapa, haujakuta labda ni roji au gesti, hujaikuta. Yani kwamba ndio hivyo kwamba tuna itikadi kubwa sana ya dini ya Kiislamu.
Sawa sawa. Wito wako kwa wazazi hasa kuhusiana na wazazi, niseme wanafunzi ambao wako katika mazingira tofauti ama niseme mazingira haya ambayo tuliokuwa nayo, wito wako kielimu ya dini, nini tufanye sisi kama wazazi kuhusiana na watoto kupata elimu hii ya dini?
Wito wangu mimi kama mimi na washauri wazazi wenzangu tuwe hai hai kuwapeleka watoto wetu madrasa, kwa sababu tukumbuke kuna elimu ya dini na elimu ya ahera. Kwa hiyo tusibezi tu asubuhi mtoto kumkurupusha kwenda shule, lakini mtoto akirudi mchana humuhimizi kwenda madrasa. Kwa mimi kama mimi na wazazi wenzangu wote na washauri, jamani, tukumbuke kwanza ahera, kwa sababu tulipotoka ni pafupi mno kuliko tunapoelekea.
Sawa. Nikuulize swali, uko tayari?
Niulize.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Hapana, simjui isipokuwa namsikia.
Unamsikia na kumfahamu au kumjua na kumfahamu vitu vile tofauti?
Ndio. Yaani nahisi
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja au niulize swali sasa, kwa sababu tunasema kwamba lazima tu challenge tujue kweli dini ipo huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu siwezi nikasema idadi ambayo alikuwa anaoa, kwa sababu alikuwa anaoa wengine ndio hivyo wanafariki, kwa hiyo siwezi nikajua idadi yake rasmi ambayo alikuwa ameoa.
Wanafariki. Sawa, mtume wa mwisho wa 25 alikuwa ni nani?
Kwa mtume wa mwisho ina maana mimi namjua ni Muhammad.
Hivyo ndivyo ambavyo amepatia bwana. Mtume wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kipenzi chetu. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi Swiratwa Online TV katika kijiji hiki cha Roja, mkoa wa Pwani. Sisi tumekuja kuweka kambi huku kuzungumza na hawa ndugu zetu wa Kiislamu. Tumemsikiliza hapo Sheikh Sobo kutokea Madrasat Nurul-Huda Islamia, ambako watoto wanapata elimu hii ya dini, lakini pia bado changamoto imekuwa ni kubwa kuhusiana na swala zima la kusoma ama niseme vikario vile vya kukalia chini kuweza kupata elimu hii ya dini, hasa kuhusiana na majuzuu, misahafu, bado vitendea kazi vimekuwa hafifu. Sasa jukumu ni lako wewe ambaye unanitazama ama umesikia kile ambacho kimezungumzwa, jitihada yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tunaukimbilia, basi kuweza kutoa sadaka yako ama kuchangia chochote kitu ili madrasa iweze kukua. Kama ulivyoona madrasa bado iko hali ya chini, bado inahitaji ujenzi, bado inahitaji bati, lakini pia inahitaji vikario hivyo, niseme mikeka kwa ajili ya wanafunzi. Namba za simu ambazo unaziona hapo ni kupitia 0718 30 40 53 ni namba ya Sheikh Sobo. Moja kwa moja utampigia kisha utachangia kile ambacho kilichokuwa bora, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ukimshukuru naye anakuzidishia. Kwa hiyo hebu tutoe kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, tutoe kile ambacho kinaumiza ili kwa ajili ya kupata elimu ya dini hawa ndugu zetu. Nikwambie tu endelea kuwa na sisi. Langu jina ni Director Vasha. Naam, baada ya kuzungumza sasa na mwanamama, na sasa hivi tuko na mwenyekiti wa mtaa huu ambao sisi tumefikia hapa. Sisi tunazungumzia masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu. Tuseme tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwenyekiti, labda kwa majina.
Mimi naitwa Ali Saidi Bora, mwenyekiti wa kitongoji cha Umikendo, kata ya Mtawanya, wilaya ya Kibiti,
Sawa sawa. Wilaya ya Kibiti. Mkoa wa Pwani.
Mkoa wa Pwani.
Sawa, labda kwa elimu ya dini huku sisi mkoani, niseme mkoa wa Pwani au niseme katika mtaa wako, elimu ya dini ya Kiislamu vipi niseme imetawala kwa upande wako?
Kusema kweli elimu ya dini kwetu hapa imetawala, na kwenye kitongoji changu nina msikiti mkubwa mwana barafu na majengo ya madrasa yapo na watoto wanasoma, isipokuwa bado vitu vidogo vidogo ndio havijakaa sasa kwenye madrasa, ambapo tunahitaji tupate wafadhili ili watuletee umeme umeona ba, alafu na kutengenezea mazingira mengine ambayo ya pale, kwa sababu kwenye huo msikiti, kwenye hiyo madrasa huwa kila mwaka huwa tunasomaga maulidi ya mfungo sita.
Kumswalia Mtume.
Kila mwaka huwa tunaswalia Mtume.
Sawa.
Kifika mfungo sita tu mwezi ule 12 basi watu sasa kuna vitu vingi vinahitajika pale kidogo kuweka mazingira mazuri. Lakini kwa sasa hivi choo kipo vizuri na madrasa yako vizuri.
Sawa.
Isipokuwa tuna shida ndani mule, tunataka tupate kama kapeti la kukalia wanafunzi. Umeona bana, na meza hivi za walimu za kufundisha, ndio vitu wanataka na viti basi. Lakini kwa elimu ya dini katika kata hii dini iko juu.
Watoto wanasoma.
Watoto wanasoma.
Labda kwa nafasi ya changamoto ya watoto, nini changamoto yao kubwa kuhusiana na elimu hii ya dini?
Changamoto watoto kusoma kweli hapa mara kwa mara wanakazwa na masomo ya shule. Kwa hiyo kipindi kingi watoto wanakuwa wako shuleni. Lakini Jumamosi pia anatakiwa aende. Kwa hiyo sasa tunajaribu kuwaomba walimu ili ikiwezekana basi wao wanawaruhusu mapema ili watoto wawahi kupata madrasa. Hilo ndio changamoto kubwa tunaipata kwa elimu yetu ya kusoma. Watoto wengi huwa wanakaa sana mashuleni. Na Jumapili utaambiwa waende tuition. Kwa hiyo ni changamoto.
Sawa, nini sasa
Lakini hata hivyo sasa hivi walimu wamejiongeza wa madrasa. Watoto wakirudi saa 10 basi ile saa 10 wanatakiwa waende madrasa. Na tuna mwalimu wetu mmoja wa shule ya msingi hapa. Yeye kila Ijumaa anakusanya wanafunzi wote wa pale shuleni wanakuja kuswali Ijumaa.
Mashaallah. Na pia ni Muislamu.
Na yeye ni Muislamu.
Sawa, tumeona, tumezunguka, tumeona katika kijiji hiki ubora wa dini ama ubora wa wanafunzi ambao kila mmoja unayemuona mwanafunzi ana dini, kila mmoja unayemgusa ana elimu yake ya dini. Vipi mmeweza kuwafundisha hawa watoto elimu ya dini? Imeenea sana katika wilaya hii.
Hapana, kubwa zaidi hasa toka miaka hiyo wazee. Kwa mfano kama mimi mwenyewe nyumbani kwangu kulikuwa na chuo. Babangu mimi mdogo alikuwa anafundisha na babangu, babu yangu walikuwa na chuo na misikiti yao. Kwa hiyo hapa yani imekuwa kama kitovu, yani imekuwa hivyo. Wenyewe wanakuambia hata Mtume alitembelea huko.
Alitembelea Kibiti. Mwenyekiti. Alitembelea Kibiti.
Kwa hiyo kweli hapa yani mandhari yake kweli kwa dini. Yani bado inaenda vizuri.
Sawa, wito wako kwa viongozi wa dini tukiongozwa na shekhe wetu Abubakar Zuberi, mufti huyu wa Tanzania. Nini wito wako sasa?
Mwito wangu mimi, kuna changamoto hii moja, huwa tunaletewaga mfungo 3 ng'ombe, lakini utakuta baadhi ya misikiti mingi mingine hatupati. Kwa hiyo wananchi Waislamu wanakuwa wanalalamika sana. Kwa hiyo kidogo imekuwa changamoto katika kata yetu ya Kibiti.
Sawa, shehe wa mkoa unamjua shekhe? Shehe wa mkoa huu wa Pwani?
Wa mkoa wa Pwani kwa kweli sina uzoefu naye.
Sio Sheikh Abdalla, Sheikh Hamisi Mtupa?
Nafikiri ndio huyo, lakini mimi kwa kweli siko karibu naye sana.
Sawa, ni shehe wa mkoa wa Pwani ni Sheikh Hamisi Abdalla, Sheikh Hamisi Mtupa. Ndio sheikh wa mkoa wa Pwani.
Ndio.
Unamfahamu?
Kwa Kwa nishawahi kumuona, lakini siko karibu naye sana.
Kumuona?
Ili kuweza kukaa naye kwa wengine wadogo wadogo, wewe kwa kuta inakuwa shughuli.
Huyo mwamba. Yani unavyoona elimu yote hii ya dini huku pia yeye ndo anaisimamia Pwani. Unadhani nini cha kumwambia sasa shekhe wetu?
Ajaribu tu kufanya ziara.
Mimi naitwa Muhammad Musa Abdurrahman Mikendo.
Sawa sawa. Sawa, Imamu, kwa jitihada ambazo mnazifanya na viongozi wote wa serikali ya mtaa lakini pia viongozi wa dini. Kwanza niwape hongera kwa sababu elimu ya dini hapa imetawala katika kijiji chetu. Nini siri kubwa ambayo kila mmoja anakuwa nayo katika kijiji hiki hasa katika elimu ya dini?
Kwanza niseme sisi elimu ya dini ni tangu mababu zetu, mababa zetu hadi sisi hatukuwa nyuma sana katika mambo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio maana hata utamwona mtoto ni mdogo tu lakini anamjua Allah, pamoja yuko shule na nini na nini, lakini Allah anamjua. Na hata siku ukifika katika swala ya magharibi, swala ya kawaida, utakuta vijana wengi tu hapo wamejaa. Na kama hivyo haitoshi, hapo nyuma hapo kuna darasa kubwa limejengwa tena nzuri kwa ajili ya mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Hii ni kwa ajili ya kina mama au na kina baba pekee?
Wanawake pia, mimi upendo ita wanawake sio mama. Upendo ita wanawake wapo. Hata masjidi yetu naona kuna sehemu huku ya wanaume na kuna sehemu ya wanawake wanaswali. Hiyo kweli. Lakini pia hiyo upande ya changamoto nilijua uligusia. Sisi hatuna chochote ambacho tunaweza ukipata labda mfungo 6 au mfungo 3 katika msikiti huu. Tunasikia tu wenzetu kwa sehemu nyingine na nini, lakini hapa watu mafadhili mbalimbali ambayo wanaweza kugawa misaada hapa kwetu haipo.
Hilo kweli lipo.
Sawa, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambako Mungu akijalia uzima sote tutafunga insha Allah. Nini ambacho unaweza kutuambia wadhamini ama niseme hawa unaowazungumzia kwamba wanaweza kutusaidia sisi katika masjidi hii? Nini ambacho unaweza kuambia, kwa sababu mwezi wa kuchuma basi na wao wanapaswa kuchuma kutoa sadaka. Nini ambacho unaweza kutuambia?
Kwa mfano mwezi wa Ramadhani katika misikiti mbalimbali huwaona wafadhili wanaleta sukari, michele na vingine waliojaliwa kama vile tende na kadhalika. Kwa hiyo kwetu jambo hilo limekuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo tungeomba kwamba likitokea basi na litokee kama hilo. Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Swirwatwa Online TV kutokea Zanzibar, leo tumepiga story hapa ama tunazungumza na baba yangu hapa vile ambavyo umesikiliza imamu, lakini pia nikuhusie wewe Muislamu mwenzangu, tuna jitihada sasa ya kupaswa kusaidia Waislamu wenzetu hasa katika elimu hii ya dini. Umesikia elimu ya dini vipi imetawala katika kijiji hiki, hasa ukiona kila mmoja anamtamka Allah, kila mmoja ulimi wake ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sheikh amegusia kila kijana pia muda wa swala unamkuta. Vipi mimi na wewe tumejaliwa amari iliyokuwa bora, basi ndo wakati wa kutoa sadaka yako kwa ajili ya wazee wetu hawa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ambao tunaukaribia. Ni tende, sukari, hata kile ambacho wewe umejaliwa. Basi namba za simu hapo tutazitoa za imamu uweze kutoa sadaka yako ili iweze kufika hapa masjidi. Imamu, tupe namba za simu kwa ajili ya kuweza kutoa kile ambacho kilichojaliwa kwa hawa ndugu zetu wa Kiislamu.
Namba yangu ya simu ni Tigo 14 12 40 16.
Sawa, changamoto kubwa ambao mnakutana nayo ama niseme ile ambayo umezungumzia kwamba kuto kupata wafadhili, labda pia hali ya msikiti kwa ndani ama kwa nje, nini changamoto yenu kupitia msikiti huu?
Hali ya changamoto ya msikiti wetu, kwanza hatuna matandiko ya kusalia pale ndani, tunasalia katika mikeka ya kawaida ya ukili, kwa hiyo nayo ni changamoto. Na pia bado kwamba masingboard juu kule msikiti ni wawazi, tunapata vinyesi si ya wadudu, tunajua vinyesi viguruguja na kadhalika. La, kama itawezekana wafadhili wangepatikana kutuwekea singboard, naye ingekuwa jambo lenye maana mno, kwa sababu wanatuharibia utaratibu wa kusali mpaka mtu uje kufigia figia kwanza waangalie na nini, pengine wakati ya kusali utakuta kinyesi kinaanguka hapo, nayo pia inatuletea changamoto.